Mimi ni sehemu ya hao Watanzania ambao kwa kweli tumehamasika ili tuweze kutumia haki yetu. Kwa mimi katika kushiriki kwangu kutakuwa ni kushiriki kwenye kumchagua mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, lakini pia kuchagua wajumbe ambao watakuwa sehemu ya uongozi wa mtaa wangu huu. Sasa nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote kwa namna mlivyojitokeza wengi, basi tujitokeze katika wingi huo huo kwenye kuchagua viongozi wale tunaowataka kwenye maeneo yetu. Unajua, ukishiriki kwenye uchaguzi unakuwa na kila sababu ya kumwajibisha huyu kiongozi ili akutumikie kwa yale ambayo anakuwa ameahidi kwako. Lakini kama hukumchagua, basi hata yale malalamiko yako unayokuwa nayo dhidi ya huyu kiongozi anakuwa kwa kweli hayana maana, kwa sababu hukushiriki. Kwa hivyo usimlaumu, maana pengine ungeshiriki angechaguliwa mwingine ambaye wewe ulikuwa unamtaka au ambaye ulikuwa umeelewa sera zake. Sasa kwa sura hiyo hiyo ni waombe Watanzania wote kwa kweli wale ambao bado walikuwa hawajajiandikisha mpaka leo, maana mwisho ni saa 12 jioni, tuendelee kujitokeza. Mimi mwenyewe nimesikia huko nilikopita na sasa hivi naendelea kusikia na waona Watanzania wengi kwa kweli wamehamasika, naamini watashiriki vizuri. Na kazi ya kujiandikisha kwa kweli haichukui hata dakika mbili. Njoo Mtanzania mwenzangu uje ujiandikishe ili tuweze kushiriki wote kwenye uchaguzi siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini wakati huo huo ni waombe sasa kwamba katika hizi siku ambazo leo tutakuwa tumekamilisha kwenye hili zoezi la kujiandikisha, basi Watanzania wenzangu tuendelee kuwa na utulivu tukiwa tunawasikiliza wale ambao wanajinadi, kwanza kwenye ngazi ya vyama vyetu, tuone wanataka kuleta mabadiliko gani katika hayo maeneo, na tukimaliza huko kwenye vyama vyetu, basi watakuja huku nje waweze kutueleza wananchi wote kwamba ni nini ambacho kitatokea. Kwa hiyo tuendelee kushiriki katika zoezi linalofuata baada ya hilo zoezi kufungwa leo. Lakini nimalizie kipekee kabisa kupongeza sana uongozi wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli mkoa wa Mbeya wamefanya vizuri sana kwenye uandikishaji, na leo kwa sababu wanaendelea kuandikisha hapa, naamini tunaweza kuvuka lengo. Kwa mpaka sasa tumefika takriban 83% ya ule uandikishaji ambao tulikuwa tumejipanga, na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ambayo ilifanyika mwaka 2022, ilitoa picha kwamba wananchi wangapi watakuwa wanaweza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi, na mpaka sasa tumeshafika takriban 83% na naamini tunaweza kuzidi hapo kadri siku inavyoenda.